Talking about usiku wa tuzo ambao umeumention hapa, ule usiku Mlimani City pale, I remember I was there. Kila Man Water alivyokuwa akirudi kukaa, inabidi arudi tena stejini kwenda kuchukua tuzo nyingine. Usiku ule haukuwepo pale ukumbini.
Ndio.
Na ilikuwa kila jina lako likitokea kwenye wale nominees, haijatangazwa bado umeshinda.
Mm.
Yaani wakitajwa wale wanaowania tuzo, ikifika kwenye jina lako ulikuwa ukumbi mzima mule ndani unalipuka. Yaani ni kama audience ilikuwa inajua already.
Mhm.
Alafu Man Water alikuwa anakaa sasa anasubiri mpaka iwe announced ndo ainuke tena. Ule usiku ulikuwa wapi na taarifa ulivyokuwa unazipata maybe labda kwenye TV au labda baadaye kwenye mawasiliano, ulifeel vipi that night?
Ulikuwa ni usiku mzuri sana.
Mr. LG.
Usiku wa kihistoria. Yeah. Lakini nilikuwa niko Tabora. Yeah. Kulikuwa kuna show ambayo ilikuwa imeandaliwa before ya mchakato wa tuzo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unapiga kimeo kule afu huku mambo yanaendelea.
Siku ile pale hata kufanyika show tena.
Oh yeah, ilikuwa ni sherehe.
Walileta mashuka ya sinema mule, tukaanza kuangalia tu Man Water anakwenda kuchukua tuzo.
Oh yeah. I like that.
Yeah.
Oh yeah.
Chinja mbuzi, tukaanza kufanya party.
Yeah, sherehe.
Yeah.
Ni kitu ambacho ulikitegemea by that time?
Yeah.
Ulikuwa unaamini kwamba katika tuzo hizo?
Nilikuwa naamini nitachukua tuzo, lakini sikujua kama nitaweza kuchukua tano.
Yani
Yeah.
Okay.
nyingi hivyo.
Yeah.
Oh yeah. By the way, kipindi hiyo unajua ilikuwa msanii akishinda tuzo ndio inapigiwa mstari kwamba sasa huyu yani ndio tumempitisha kama ulivyosema.
Ndio.
Na tuzo ilikuwa inaenda inafungua mambo mawili. Cha kwanza ilikuwa inaongeza ukubwa wa msanii na cha pili ilikuwa inafungua shows nyingi, kwa sababu kipindi kile muziki ulikuwa unategemewa ufanye shows nyingi zaidi mikoani.
Ndio. Ndio.
Mm.
Baada ya tuzo ulitengeneza mkwanja mrefu zaidi. Pengine najua wewe sio mtu wa kutaja namba, though unaweza ukashare na sisi. Ulitengeneza mkwanja kama kiasi gani au mrefu zaidi?
Haina maana. Haina maana.
Kwa nini? Kwa nini haina maana? Kwa maana kwamba ni mkwanja ulishaisha, yani haina
Yeah.
Yeah, nasema tu haina maana, yani sio issue ya muhimu.
maana katika namna gani? Okay.
Unaona?
Lakini iliweza
Lakini mkwanja uliingia
Yeah.
wa kutosha yani.
Sababu wewe mwenyewe si ni shahidi pia.
Eh.
Yeah.
Yaani kuna hatua fulani ya maisha ulifikia
Ehe.
Ndio.
levels.
Yeah.